Profesa Makubi ametoa kauli hiyo wakati wa hafla ya uzinduzi wa mkataba wa huduma kwa wateja kwa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC jijini Dar es Salaam. Profesa Makubi amesema kuwa uwepo wa mkataba huo kwa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Afya utasaidia kupunguza rushwa.
Na hii ni ndoa ya kweli kweli ambayo inatakiwa itimizwe, kwa sababu kisha declare ukatoa huu mkataba kwa wananchi, maana yake umeshajipanga ukitekeleza. Kwa hiyo natumaini kwamba tutaweza kutekeleza huo mpango ambao sisi wenyewe humu ndani mmeuandaa wenyewe na mkajiridhisha kwamba mtaweza kutoa hizo huduma. Kwa hili ni agizo na nitatoa miezi 3. Hospitali zote za mikoa, za kanda, za taifa zihakikishe kwamba zinakuwa na huu mkataba wa huduma kwa wateja.
Awali mkurugenzi mtendaji wa TFNC Dr. Germana Leyna amesema kuwa mkataba huo utawasaidia wateja wao kufahamu shughuli zinazofanywa na taasisi hiyo.
Lengo la mkataba huu ni kwamba makubaliano kati ya taasisi na wateja wetu juu ya wigo na viwango vya ubora wa huduma zinazotolewa zitakidhi matarajio yao. Pia mkataba huu umebainisha haki na wajibu wa taasisi na wateja wake, njia za kuwasilisha maoni na mrejesho, pamoja na utaratibu utakaotumika kushughulikia malalamiko.
Obey Asei ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Chakula na Lishe, amesema mkataba huo ni zana muhimu ya utendaji kazi katika kuwahudumia wateja.
Umuhimu wa mkataba wa huduma kwa wateja hauhitajiki kusisitizwa sana. Haya ni maelekezo ambayo yalitolewa hususan katika mageuzi ya sekta ya utumishi wa umma ili kuwa na kama unavyoitwa mkataba kati yako wewe na wale wateja unaowahudumia. Kwa hiyo ni zana muhimu sana ya utendaji kazi inayowapa nyie watumishi kujua majukumu yenu, mnayafanyaje, mnayatekelezaje, lakini ili ku meet expectations za wateja wenu na wateja wenu wajue mnafanyaje, mna engage namna gani. Kwa hiyo mmewekeana mkataba fulani, hata kama hautasainiwa mbele ya wanasheria, lakini kwa kutoa publication ile ni mkataba na ni commitment ambayo mmeamua kuifanya.
Nao baadhi ya wadau wanaofanya kazi na taasisi hiyo wanaona mkataba huo utasaidia katika majukumu ya taasisi hiyo.
Sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road, kuzinduliwa kwa mkataba huu kumetupa faraja kubwa, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya lishe anayokula mtu kwa muda mrefu na baadaye hata magonjwa ambayo anayokuja kuyapata. Sisi tunashughulika na wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo sehemu ya lishe kabla kwa upande wa kinga ni muhimu sana, kwa sababu tunavyoshughulika na kushughulikia saratani Tanzania nzima, kwanza tunaanza na kinga. Kwa hiyo tunapokuwa tunashughulika katika masuala ya kinga, huwezi ukaepuka swala la lishe, mtu anakula nini ili kuhakikisha kwamba anajiepusha huko mbeleni asije akapata saratani.
Nimefurahi sana kuwa sehemu ya uzinduzi wa mkataba huu wa Taasisi ya Chakula na Lishe na wadau mbalimbali, kwa sababu kwanza awali tulikuwa tukifanya kazi kama sisi, mimi ni mtafiti na hapa pia panafanyika utafiti, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa sifahamu kwamba ni kwa kiasi gani hawa watu tufanye nao kazi, tuwatarajie nini, unaona eh? Lakini kwa sasa hivi baada ya kuwa kwenye sehemu hii nafahamu nini nikitarajie kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe, lakini vile vile wao watarajie nini kutoka kwangu.
Mkataba huo wa huduma kwa wateja una ahadi ya makubaliano ya kimaandishi kati ya mtoa huduma na mteja wake. Mkataba huo unataja masuala mbalimbali yanayohusu aina ya huduma zinazotolewa, ubora wake na viwango. Meki Makali, Tumaini Habari.